Mlingoti wa bendera hauna chochote katika makao makuu ya NATO mjini Brussels, ukisubiri kupandishwa kwa bendera yenye rangi za Sweden. Kikwazo cha mwisho kwa wanachama wa Sweden kimemalizwa Jumatatu pale wabunge wa Hungary walipopiga kura kuidhinisha hatua hiyo zaidi ya siku 600 baada ya kuwasilisha maombi.
A svéd-magyar hadipari
Ushirikiano wa kijeshi kati ya Sweden na Hungary na kujiunga kwa Sweden katika NATO kutaimarisha ulinzi wa Hungary.
erősíti Magyarország biztonságát.
Hungary ilikuwa mwanachama wa mwisho wa NATO yenye mataifa 31 kuidhinisha maombi ya Sweden, ambapo Sweden pamoja na Finland waliwasilisha maombi Mei mwaka 2022, miezi mitatu baada ya uvamizi kamili wa Russia nchini Ukraine. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban alichelewesha upigaji kura juu ya ukosoaji wa Sweden wa kushuka kwa demokrasia nchini Hungary. Lakini ziara ya waziri mkuu wa Sweden Ulf Kristersson huko Budapest siku ya Ijumaa na ununuzi wa Hungary wa ndege nne za kivita za Sweden ulimaliza mivutano. Kristersson anasema ilikuwa ni siku ya historia. Sweden ilitaraji kujiunga rasmi na NATO katika wiki zijazo na kuvunja sera ya miongo kadhaa ya kutofungamana na upande wowote kijeshi.
The final piece of the puzzle falling into place.
Kipande cha mwisho cha fumbo kimeanguka panapostahili na kuonyesha msimamo wa NATO katika kanda zima ya Nordic na Baltic.
NATO's position in the Nordic Baltic. Sweden gains security in crowd and
Sweden inapata usalama katika umati wa nchi na kuungwa mkono na uzuiaji wa nyuklia wa Marekani.
supported by American.
Sweden pia inaingia ikiwa na uwezo wenye thamani wa kijeshi katika ushirika huo.
We have a modern air force with Gripen planes.
Tuna jeshi la anga la kisasa na ndege za Gripen. Tuna nyambizi nzuri sana, hasa zina uwezo mkubwa katika bahari ya Baltic.
Excellent submarines, especially adapted to conditions.
Tuna jeshi dogo la wanamaji lakini lenye teknolojia ya juu, na katika eneo tuna uwezo wa sub-Arctic.
We have a small but high technology, and we have on the ground we have subarctic capabilities.
Latvia, Lithuania na Estonia kwa kiasi kikubwa zinaonekana ni miongoni mwa mataifa wanachama wa NATO walio katika mazingira hatarishi kwa uwezekano wa kushambuliwa na Russia. Kuwa na Finland na Sweden katika ushirika huo kunaleta kizuizi chenye nguvu, wanasema wachambuzi.
Enabling the defense of Latvia, Lithuania, Estonia from different angles.
Kuwezesha ulinzi wa Latvia, Lithuania na Estonia kutoka maeneo tofauti. Itakuwa ni uwezekano wa kufanya makubwa zaidi ukichanganya operesheni za anga zikiangalia kila upande kuanzia kaskazini huko Finland na kaskazini magharibi na magharibi huko Sweden.
It will be possible to do very large combined air operations, looking at directions from North Finland to northwest western Sweden, with both of those countries as NATO members, something which was not possible to plan as little as a year ago.
Nchi zote mbili ni wanachama wa NATO, kitu ambacho kilikuwa hakikuwezekana kupangwa hivyo mwaka mmoja tu uliopita.
Sherehe ya kujiunga inatarajiwa kufanyika katika siku zijazo baada ya mchakato rasmi kukamilika. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema Jumatatu kwamba kujiunga kwa Sweden kutatufanya sote kuwa wenye nguvu na salama. Russia haikujibu haraka baada ya habari hizo kuibuka, lakini katika siku zilizopita ilisema kwamba wanachama wa NATO utaifanya Sweden kuwa lengo halali kwa hatua za majibu za Russia. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.